Mtumishi wa umma unaenda kuwasumbua wananchi, umechukua eneo lao unawapangisha tena wananchi. Tulitarajia wewe afisa mipango miji ndio ungesimamia wale wananchi wapate lile eneo, uwagawie, wapate na fursa ya kulima, wapate kujikimu. Hivyo wewe na wao, nani mwenye shida? Huoni kama watendei haki katika hali kawaida ya binadamu? Umechukua eneo lao, wanahangaika na wana mgogoro na serikali ya kijiji, wewe bado unawapangisha wanalima, alafu na masharti wakupe magunia ya zao wanalolima. Hiyo mbili. Tatu, una mgogoro na mtu anaitwa Michael Mbonabucha, umeng'ang'ania eneo lake, unashirikiana mwenyekiti wa mtaa wa Mapinduzi hapa mjini. Huyu anahangaika anatafuta mahali pa kufanya kazi, wewe umesema eneo la kwako. Unaonekana wewe kwa sababu ya kupanga mpango miji kila eneo unachukua tu. Mimi nadhani ungekuwa unapanga maeneo ya watu, kumbe unapanga kwa ajili yako wewe mwenyewe, maslahi binafsi, halafu unachukua ardhi kwa kiwango hicho. Sawa, unaweza kuwa unawekeza, kwa nini usifuate taratibu? Mimi sikuzuii kupata ardhi, safi tu kupata ardhi, kila mmoja anaweza kupata ardhi, lakini utaratibu unaopatia ardhi sio, na unatumia nafasi yako ya kuwa afisa mipango miji. Hivyo unanikumbuka wewe? Tulikutana wapi? Ilikuwaje? Tatizo bado unaendelea nalo. Huyu sio mgeni na mie, huyu sio mgeni na mimi, namjua na nilimsimamisha kazi kwa sababu hii hii. Wananchi wa wilaya ya Nsimbo wanakulalamikia kuchukua eneo, na wao wamechora mchoro wako, hata halmashauri umeikatalia na mchoro wa halmashauri, wewe una mchoro wako na ulishaenda kwa yule wa mkoani ili upitishe mchoro, amekukatalia tu yule. Na kusikiliza bwana, mimi sibahatishi na sijawahi kuonea mtu, sijawahi kuonea mtu.